Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Asante, naitwa Lazaro Nyalandu, ni mwanakijiji wa hapa Pohama. Tumeandaa hii kambi ya huduma za afya, medical camp Pohama, kwa lengo tu la kuwasaidia wananchi hapa Pohama. Ili upate huduma ya afya bado safari ndefu sana, aidha uende Mgori, uende Singida, uende Makiungu. Zote ni safari za kutembea kwa muda mrefu, aidha kwa usafiri wa miguu, wa gari, baiskeli, bodaboda. Kwa hiyo watu wengi sana wanaendelea kuja wa maeneo ya ukanda wa mashariki mwa Singida na maeneo mengine, na tuna madaktari kutoka mkoa wa Arusha, kutoka hospitali ya serikali ya Mount Meru. Tuna madaktari kutoka wilaya yetu ya Singida, kuna madaktari kutoka mkoa wa Singida na tuna madaktari kutoka nchi ya Amerika. Na kwa ujumla wao wameleta sio tu ujuzi, lakini wana dawa za kutosha. Ninaamini dawa ambazo zinatumika kuwatibu kama zitabaki, tumewashauri wazipeleke kwenye hospitali ya mkoa ili ziendelee kusaidia, kwa sababu baadhi ya dawa walizonazo hata Singida hawana, kwa maana ya aina ya dawa na yale ambayo dawa zinaweza zikafanya. Jambo la pili ambalo tunafanya kwa wagonjwa ambao hawawezekani kutibiwa hapa, na kama mnavyoona hapa vitu kama upasuaji na nini haviwezekani. Madaktari wanatoa referral aidha hospitali ya Singida au KCMC au kwingineko, na tunategemea waziri wa afya, naibu waziri wa afya aje kesho, na tunategemea pia atatangaza kambi kubwa zaidi ambayo tutaifanya kitaifa itakayofanyika mwezi wa 8, na nategemea sasa hilo tangazo atalitoa Mheshimiwa Waziri kesho, ili Watanzania kwa ujumla walio na mahitaji hasa masuala ya mifupa, mifupa ya aina zote, wanaita kitaalam total hip replacement, kama mtu alivunjika mgongo, kama ana tatizo la ajali, tutaleta madaktari mabingwa duniani kwa ajili ya hiyo kazi. Serikali ya Rais wetu Samia inajitahidi sana kupanua huduma za afya, na napenda kusisitiza kwamba huduma za afya ndio ambazo zinagusa maisha ya mtu mmoja mmoja, na hili ni jambo ambalo tunamshukuru sana mama, tunamshukuru rais, tunawashukuru watendaji wake hasa kwenye Wizara ya Afya. Tunawashukuru madaktari ambao wanafanya kazi kwa kweli kwa kujitolea na kwa ziada. Nikiangalia hawa madaktari waliokuwa Pohama wamefanya kazi masaa, hata sasa hivi muda umeisha. Tuna wagonjwa zaidi ya 200 ambao bado wanawasubiri na wanaendelea kuwahudumia. Kwa hiyo tunawashukuru sana wao na kwa niaba yao madaktari wengine wote nchini Tanzania kwa moyo wao na kazi ambazo wanaendelea kufanya. La mwisho ningependa kusema tu kwamba wanachokifanya madaktari wetu wa Tanzania au hawa madaktari wa nje wanajitolea, na ni matumaini yangu kwamba taifa letu chini ya uongozi wa Mama Samia tutaendelea kuchochea nyoyo za kujitolea kwa ajili ya wengine.
Dr. Grace Charles Ntobisangu ni mganga mkuu wa halmashauri ya Singida, na kama mnavyoona leo tuko katika zoezi la utoaji wa huduma za afya. Zoezi hili limeletwa hapa katika kijiji cha Pohama na wenzetu wa shirika la STEMI ambao makao yao makuu yako nchini Marekani, lakini pia kwa Tanzania wako Arusha. Wamekuja hapa leo na watakuwepo leo na kesho kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa wananchi wetu wa kijiji hiki cha Pohama na vijiji vya karibu. Umuhimu upo kwa sababu kama tunavyoona jiografia ya eneo hili ni eneo ambalo liko mbali kidogo na maeneo patikanaji wa huduma za afya. Kwa hiyo kwa wao kupata huduma katika eneo hili limewasaidia kupunguza ule mwendo, lakini pia muda wanaotumia. Kwa hiyo kiasi kikubwa sana imewasaidia wananchi wetu kupata huduma kwa karibu, na sababu pia tunapata huduma nyingi hapa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo badala ya mgonjwa au mwananchi angeenda kutafuta huduma hizi katika hospitali labda ya mkoa, tunao mabingwa hapa wamekuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Matarajio ni makubwa kama unavyoona watu wanaosubiria ni wengi.
Ni wengi, wananchi ni wengi sana, mwitikio ni mkubwa sana.
Naitwa Alfonsi Mundu, mkazi wa kijiji cha Pohama. Mimi nimekuja hapa kutibiwa macho na miguu ilikuwa inawaka moto. Kwa hiyo nimeshukuru kwa upande wa matibabu yangu, niende nikapone.
Umepata huduma tayari? Aha. Hiyo
Hakuna gharama katika dawa hizi niliyopewa.
Karibu mama kwa majina, lakini tuambie huduma umeipataje na kipi kilichokuwa kinakusumbua?
Na niseme jina langu. Jina langu naitwa Costasia Idi. Miguu ilikuwa nauma pamoja na koo, madonda yaishi na miguu inauma kila siku. Nimepata huduma nzuri, nimepigwa sindano magoti yote. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupata hii huduma aliyotuletea huduma ndugu Lazaro pamoja na wadaktari wote. Nawashukuru, Mungu awatangulie katika matibabu yao, ni mazuri. Nimefurahi sana kwa kupata huduma hii hapa. Miguu ina muda mrefu sana, kama miaka 5 hivi, alafu na huku kwenye koo naye ni miaka 5. Nakunywa dawa na napewa dawa nakunywa, natuliza dawa, ikiisha madonda yanarudi tena.
Kwa jina naitwa Sara Jackson, kwa ajili ya shida ya ngozi kwa ajili ya mwanangu. Mi nashukuru kwa kweli, huduma nimepata vizuri, na wamempima, wamemwangalia pia, wakanipa ushauri na dawa pia.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.